Biblia yako katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11, tusome mstari wa 27 mpaka wa 29. Nataka niseme na wewe maneno machache sana hapa. Aliyefika anaweza akasoma hiyo Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 27 na wa 28 na wa 29.
Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisema maneno haya, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo ulilokuzaa na matiti uliyonyonya.
Ndiyo,
28. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
ubarikiwe. Komea hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati mmoja Yesu alipokuwa akihubiri na kufundisha, alihubiri kwa upendo mkubwa sana. Alikuja kwa ajili ya maisha ya wanadamu, wanadamu waliokuwa wamepotea tangu hapo Eden. Yesu hakuwa amepungukiwa kitu chochote. Kama fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Alikuwa nao utukufu na akaona haifai, akauacha utukufu wake kwa ajili ya kuja kututafuta sisi wanadamu. Aliacha mambo ya baba yake kule mbinguni, aliacha enzi, aliacha ulinzi wa malaika elfu, aliacha majumba mazuri na mabarabara mazuri ya dhahabu na almasi, akaja katika dunia iliyojaa barabara zenye vumbi, akaja kwenye dunia iliyojaa mateso, dunia iliyojaa dhambi. Ni kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Ninapoyasoma maandiko, maandiko yanasema wazi, Mungu hafurahii kuona mwanadamu anaangamia katika uovu. Ndiyo sababu Mungu akaamua kumwachilia Yesu ili aje duniani kwa ajili ya kuja kukutafuta wewe na kuja kunitafuta mimi. Lakini napoyasoma maandiko, maandiko yanasema wazi katika Yohana Mtakatifu ya kwamba alikuja kwake, lakini wale walio wake walimkataa. Hebu jiulize, wewe ni mzazi, upo nyumbani kwako na una watoto wako, na tayari watoto wako ni watu wazima na wana akili timamu. Kwa huruma ulio nayo, umegharimu maisha yako muda mrefu, umejitesa, umeshindwa kuvaa vizuri, umeshindwa kula vizuri kwa ajili ya watoto wako. Alafu inafika wakati unakuja kwa ajili ya watoto wako kuwasaidia na kuwarekebisha warejee katika njia iliyo salama na ya haki, alafu wanakukataa, wanasema sisi hatukujui, wewe sio mama yetu, wewe sio baba yetu, wala haujatuzaa. Kama mzazi, hebu jiulize, ni uchungu kiasi gani Utakaousikia ndani ya moyo wako ukiyakumbuka mateso ya miezi 9. Wakati mwingine uliugua ukashindwa kula chakula, wakati mwingine ulikuwa na mateso makali kwa ajili ya huyo mtoto. Haukuwa katili juu yake, bali ulimlea na kumtunza vizuri hata miezi 9 ikafika, kisha akazaliwa. Na baada ya kuzaliwa ukamlea. Mgongo wako ulikuwa ni kitanda chake. Alipotaka usingizi aligeuza mgongo wako kufanyika kitanda chake. Kisha chakula chake kilikuwa kifuani mwako. Mtoto alipougua usiku wa manane haukulala, uliwaza na kulia. Chakula kilikuwa ni kichungu kupita kinywani, kwa sababu afya ya mtoto haiko salama, kwa sababu afya ya mtoto iko hatarini. Uliteseka, ulilia, ulihangaika, ulikubali wewe ni aheri ulale na njaa, lakini mtoto wako ale. Ulikubali ni aheri utembee na vazi moja, lakini mtoto wako avae vizuri. Ulikubali ni aheri ule mlo mmoja, lakini mtoto wako apate elimu nzuri. Alafu inafika wakati mtoto wako anakukataa, na jinsi ulivyomtabikia na kumhangaikia kwa muda mrefu inaumiza, inaumiza sana. Hivyo ndivyo tulivyomfanyia Yesu Kristo. Hivyo ndivyo wanadamu walivyomfanyia Yesu Kristo, na hivyo ndivyo wanavyoendelea kufanya hata sasa. Wako baadhi wanaendelea kufanya hayo tena. Na ndio maana katika Luka sura ya 11 mstari wa 27, akiwa katika kuhubiri Injili, huyu mwanamke akatazama akasema, akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Ni kwa sababu huyu mama aliangalia uchungu, aliangalia muda, aliangalia gharama aliyoitumia yule mama aliyezaa mtoto. Unajua, lakini alivyotazama mioyo ya wanadamu, Yesu akaona ndani ya mioyo yao kumejaa hila, na wala wanadamu hawakuwa na haja ya kumtafuta. Mzazi huwa anaumia pale anapozungumza juu ya watoto wake, alafu wakakataa kumsikiliza, huwa anajisikia vibaya sana. Wakati mwingine mzazi anaweza akalaumu na kulaani, najuta kuwa na uzao kama huu, najuta kuwa nimezaa mtoto kama wewe. Ni mtoto yupi usiyetaka kusikiliza? Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alijuta kumfanya mwanadamu. Mungu alijuta kumuumba mwanadamu. Mpaka Mungu anamwambia Nuhu, najuta kwa sababu nimemfanya mwanadamu. Maana moyo wa mwanadamu kila siku unawaza mambo yaliyo mabaya. Daima amedumu kuwaza mawazo mabaya siku zote. Mungu akasema, Nuhu, mimi sitaweza kushindana na mwanadamu, mwanadamu mwenye mwili, maana yeye ni nyama na yeye ni mavumbi. Hakika najuta kwa sababu nilimfanya. Kama ilifika wakati Mungu Alizungumza hivyo, hebu jiulize, alikuwa kwenye situation ipi? Ni hali ya huzuni wa moyo. Najua kila mmoja mmoja hapa alipo anapenda kusikia ama kuona anasikilizwa anapozungumza jambo fulani. Kila mtu anatamani asikilizwe na anatamani wakifate kile ambacho yeye anakisema ama anakishauri, kwa sababu ameona ni kitu chema. Hivyo ndivyo mzazi alivyo. Lakini inakuwaje kwa mtoto ambaye anamkataa mzazi wake? Wakati mwingine mzazi anasema ni aheri hata mimba yako ningeitoa, kwa sababu ninajuta kukuzaa mtoto kama wewe. Inafika wakati mtoto yuko tayari kumtukana mama yake ama kumtukana baba yake ama kumkunjia ngumi. Ni huzuni. Mzazi akiangalia lile tumbo la uzazi linatetemeka, anashikwa na kilio, anashikwa na uchungu na majonzi mazito, kwa sababu mtoto aliyemzaa mwenyewe, leo mtoto huyo anakuja kumtukana, leo mtoto huyo yuko tayari ampige, leo mtoto huyo yuko tayari kuhakikisha amemdharau. Na wakati mwingine mtoto anamwambia mama au baba, kama ungelichelewa mimi ndio ningekuwa mzazi wako, ungelichelewa hata dakika 5 mimi ndio ningekuzaa. Hebu jiulize, wakati nasoma maandiko haya, kwa kweli niliumia, nililia, kasema Mungu tusamehe tu sisi wanadamu. Na ndiyo maana, hiyo ndiyo sababu kwenye mstari wa 28 Yesu akasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Heri mtoto yule asikilizaye maonyo ya baba yake ama mama yake na kuyashika, maana huyo atafanikiwa, maana huyo ataziona baraka, maana huyo atainuliwa, wala Mungu wa mbinguni hatamsahau. Niliposoma kitabu cha Marko ile sura ya 8 na ule mstari wa 12, ndiyo nikapata na kuelewa ni kwa nini Yesu alizungumza hivyo. Alizungumza kwa uchungu sana. Ule mstari wa 12, Marko mtakatifu,
Inasema
ndiyo
akaugua rohoni mwake,
Yesu akaugua rohoni mwake akasema.
akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara?
Bwana Yesu asifiwe. Komea hapo. Yesu aliugua moyoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Ndivyo mzazi anavyougua moyoni mwake na kusema, ni aheri nisinge kuzaa mtoto kama wewe. Alikuja kwake, lakini walio wake wakamkataa. Hivyo ningependa kukueleza jambo hili. Natamani leo wewe uwe miongoni mwa watu ambao watamkubali Yesu, watu ambao watakubali kusikiliza, watu ambao watakubali kutii na kuheshimu kila ambacho Mungu anakisema. Ikiwa kama mzazi mwanadamu unaumia na unalia, inakuwaje kwa Mungu wetu aliye hai?
Ambaye amekuumba wewe kwa mfano wake na anakukirimia uzima, pumzi ulionayo imetoka mikononi mwake, na bado unamtenda mabaya, lakini anaendelea kukuhifadhi. Je, hauoni hiyo huruma ya Mungu ni kwamba inakuvuta wewe ili uelekee kwenye toba? Kama mzazi wako yuko tayari akulaani na kukukataa, inakuwaje kwa Mungu? Kama ukiyatenda mabaya kwa mzazi wako, mzazi yuko tayari akulaani kabisa, yuko tayari akatae na kusema wewe sio mwanangu, na mwanangu mimi nimekwisha kumzika tangu siku ile nilipomzaa, nilimzika, wala sio wewe. Inakuwaje? Hebu jiulize ndani ya moyo wako, ni mara ngapi Mungu amekuwa akisema na wewe, lakini umeshindwa kusikiliza, umeshindwa kutii, umeshindwa kukubali? Kama sisi tulio wanadamu tunajua kuumia, tunajua machungu ya kuumia, machungu ya kukataliwa, tunaelewa. Mbona hatuangalii huzuni ya Mungu, hatuangalii huzuni ya Yesu Kristo aliyekuja kutoa maisha yake kwa ajili yetu? Ni mara ngapi Yesu anatuonya? Mara ngapi neno la Mungu linatuonya, lakini hatutaki kusikiliza? Mbona wewe ukimuonya mtoto wako ama ni mdogo wako, ukimuonya akakataa kusikiliza, unaumia ukiangalia pengine labda uliutoa muda wako mwingi kwa ajili ya kumsaidia ili asome. Leo amefanikiwa, anakuinukia juu. Ukimuonya hataki kusikia, anakujibu anapojisikia. Hivyo ndivyo tunavyomfanyia Mungu aliye hai. Anapotuonya hatutaki kusikia, tunatamka maneno ya kufuru mbele za Mungu. Moyo wa Mungu unalia, moyo wa Mungu unaghadhabika. Yesu akaghadhabika moyoni mwake. Yesu alilia ndani ya moyo wake, aliumia ndani ya moyo wake, akasema ni kizazi cha namna gani hiki? Kama muumba wako aliyekuumba mpaka anasema ni kizazi gani hiki, manake ujue alifikia hali ya majuto. Kwa nini amfanye mwanadamu kama wewe uwepo duniani, wakati kuna wengine siku waliozaliwa walifariki pale pale, wakati kuna wengine wako mahospitali, wako kwenye hali mbaya, wanamlilia Mungu awape angalau hata dakika mbili waweze kurekebisha maisha yao kwa Mungu, lakini hawana hiyo nafasi. Wewe ambaye bado uko hai, una afya njema, je, Mungu atakupa nini zaidi ya afya na uzima ulio nao? Kwa nini usimsikilize Mungu? Kwa nini usirejee? Kwa nini ufanye moyo wa Mungu ujute kukuhifadhi hai hata leo? Ni huzuni. Yesu akasema maneno haya wakati nilipokuwa ninayasoma tena asubuhi, nililia, nikatafakari mambo mengi sana. Nikasema, nakumbuka nilipokuwa nikimuona mama yangu mzazi, watoto tulipokuwa tukikengeuka na kwenda kinyume na maagizo yake, mama yangu mzazi alikuwa analia machozi, anamlaumu Mungu, umenipa watoto gani hawa? Ni kizazi gani ulichonipa? Ni uzao gani huu ulionipa? Lakini kama sisi wanadamu tunajua kuumia, je, moyo wa Mungu unakuwaje? Moyo wa Mungu unakuwa katika viwango gani? Yesu alighadhabika moyoni, aliumia kwa kutazama kizazi hiki Na kuwatazama wanadamu hawa, aliumia sana. Na ndio maana huyu mwanamke aliyomwambia ni aheri tumbo lililokuzaa, lililokubeba miezi 9, na yale matiti uliyonyonya ni aheri. Lakini Yesu akasema afadhali, heri wale wanaoisikiliza neno la Mungu na kulitii, sio watu ambao wanalisikiliza neno la Mungu na kuliacha. Wakati huo wao wanajua kuwahukumu wengine, wanawahukumu watoto wao, wanahukumu familia zao, kwa sababu familia zimegoma kuwasikiliza, ama wazazi wamekataa kuwasikiliza, wanawalaumu, ama watoto wamekataa kusikiliza, unawalaumu. Wewe ni mara ngapi umemsikiliza Mungu? Ni mambo mangapi ambayo Mungu amekuonya usifanye? Ni mambo mangapi ambayo Bwana amekataa usitembee katika hayo, lakini bado umeng'ang'ania na unatembea katika hayo? Je, una sababu ipi na una haki ipi ya kusimama hata kuanza kulaumu watoto, hata walaani? Ukishaelewa ni kwa nini unafanya hivyo, basi rejea kwenye moyo wa Mungu, ujue hata moyo wa Mungu unaumia zaidi yako wewe jinsi unavyoumia. Ndio maana mstari wa 29 unasema, makutano walipokusanyika na makutano walipomkusanyikia wakamzunguka, ni kwa sababu walikuwa hawataki kumsikiliza, ila wao walitaka faida, walitaka waone ishara, walitaka waone miujiza, lakini hawakutaka kumuona. Walitaka waone wanabarikiwa, lakini hawataki Mungu awe ndani yao. Ndivyo ilivyo leo. Tunatamani tuwe na magari mazuri, tuwe na fedha nyingi, lakini hatutamani Yesu awe ndani yetu. Hatutamani neno la Mungu lijae ndani ya mioyo yetu. Nampenda sana Daudi. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Katika kitabu cha Mithali Daudi akasema, mwanangu, yasikilize mausia ya baba yako, na hiyo njia usiache, maana ukiacha utaharibikiwa, lakini utakapoishika na kuitii utafanikiwa katika mambo yako yote. Anasema, maana mimi nalikuwa mwana wa pekee katika mama yangu, nalikuwa mwaminifu na nalikuwa mpendwa kwa mama yangu. Daudi anasema kwa uchungu. Ukisoma huo mstari wa 12 Marko sura ya 8:12 ndio utaelewa kwa nini Biblia imezungumza kwamba Yesu alighadhabika, aliumia, alihuzunika. Utaelewa ni uchungu kama Mungu yeye Yesu Kristo ambaye ni Mungu alikuja kwa ajili yetu, aliumia. Inakuwaje mwanadamu? Labda kuna nani ambaye anajisikia furaha pale akiona watoto wake wanamdharau na kumdhihaki na wanamkataa, yeye anaona ni amani na furaha. Ni mzazi yupi huyu? Hakuna mzazi wa design kama hiyo, hayuko. Hata kama mzazi angelikuwa ni kichaa, anatamani na anapenda kuona anaheshimiwa na anasikilizwa. Yesu akasema, alianza kusema kizazi hiki ni kizazi kibaya. Yaani mpaka uone Yesu Kristo mwenyewe anasema ni kizazi kibaya, ujue ni kibaya kweli. Maana hakitaki kusikiliza neno la Mungu, hakitaki kuonywa, hakitaki kuelezwa ukweli. Mzazi, umezaa mtoto, mtoto amekosea, umemwadhibu, umemchapa fimbo tatu, mtoto amejaza hasira kifuani, analia kwa uchungu takribani masaa 3 mpaka masaa 4. Unadhani huyo mtoto Hayuko salama, hayuko salama kwa sababu tu ya mapito madogo uliyoyapitia. Inafika wakati hata unaanza kumlaumu Mungu. Umesahau hata wema wa Mungu aliyokutendea. Ni magonjwa mangapi yalikaribia kukuangamiza, lakini Mungu akaruhusu uzima na mauti akaikemea ikawa mbali na wewe. Hata umesahau. Kwa hilo tunakuwa wepesi wa kulaumu. Sisi ni wepesi wa kuumia. Je, Mungu wetu aliyetuumba inakuwaje? Kama wewe unaumia na kuhuzunika, jua Mungu anaumia zaidi yako na anahuzunika zaidi yako. Elewa hilo, elewa kabisa hilo, elewa kabisa hilo. Ndivyo jinsi ilivyo. Mungu anahuzunika na kuumia kwa ajili yako. Ni kwa nini ufanye moyo wa Mungu kuumia? Ni kwa nini ufanye moyo wa Mungu kujuta? Ni kwa nini? Oh. Unajua, ukisoma Mwanzo 6 mstari wa 6, Mwanzo 6 ule mstari wa 6
Neno la Bwana linasema, Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
unasemaje? Yes. Biblia inasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sababu iliyomfanya Mungu ahuzunike moyo ni kuangalia watoto ambao amewaumba yeye mwenyewe kwa mikono yake, amewalea, amewapa uzima. Adui alipotaka kupokonya maisha yao, yeye Mungu aliingilia kati kuachilia uzima, na adui akafukuzwa mbali. Hawa wanadamu wamegeuka, leo wanamtukana Mungu. Wanadamu wameasi, wanaabudu makaburi, wamejitengenezea sanamu, wanaabudu fedha, wanaabudu mali walizo nazo, wanaabudu majumba yao. Mungu aliumia sana. Biblia inasema Mungu akahuzunika moyo. Kama wewe unaweza kuhuzunika, ujue hata Mungu anaweza kuhuzunika pia. Kama watoto wako wakikukosea, unakataa kusema wewe sio mwanangu kwa sababu ya tabia mbaya. Unasema katika ukoo wetu hakuna tabia kama hizi, wewe umezitoa wapi? Ndivyo Mungu alivyoumia, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwako katika mawazo ya Mungu, tulikuwa tukiishi na Mungu vizuri. Hata alivyotuumba akatuwekea pumzi, akaachilia na roho yake iwe ndani yetu ili tuyatimize na kuyafanya mapenzi yake. Lakini wanadamu tukageuka na kumwona Mungu hafai. Jiulize, ulikuwa na rafiki yako mpendwa ama ndugu yako mzuri, akawa katika hali ya taabu na shida na dhiki, ukatoa fedha zako za thamani na mali zako ukamsaidia. Baada ya kumsaidia ukampa kila kitu, wewe ukakubali ulale njaa, lakini umtendee mema. Ukakubali utembee kwa miguu, umpe yeye gari atumie. Ulikuwa hauna kipato kikubwa, lakini ile fedha uliyoipata ukaigawa mara mbili, ukakubali kuwa na moyo mzuri wa fadhila, ukamsomesha, ukatoa muda wako mwingi kwa ajili ya kumsaidia. Alafu baada ya kufanikiwa kwake anakuja na kuinukia na kukutukana, anakuambia, kwani umenisaidia nini wewe? Kuna kitu gani ulichonisaidia? Ulinipa nini wewe?
Utajisikiaje? Utajisikia vibaya sana. Maana ukikumbuka zile gharama ulizotoa utasema ni heri zile pesa singekuwa nakula, hata ningejenga afya ya mwili wangu, kuliko kumfadhili mwanadamu wa design kama hii asiyekuwa na shukrani. Watu wengine wakasema ni heri ukafadhili mnyama, ukamtunza mnyama, ipo siku utamchinja na kunywa supu yake ukafurahia, kuliko mwanadamu ambaye unamfadhili leo alafu kesho anakutukana na anakuambia haujanisaidia kitu chochote. Inaumiza, inauma. Ndivyo tunavyomtendea Mungu wa mbinguni aliye hai. Ametufadhili, ametupa uzima na afya, alafu mwisho wa siku tunamwacha, tunakimbilia kwa manabii wa uongo, tunaabudu madhabahu zingine ambazo ni za kishetani, tunaenda kupiga magoti kwenye makaburi na kuomba mizimu. Watu waliokufa tumewafanya wao kuwa Mungu. Tunatenda mambo mabaya. Ndio maana Biblia inasema wazi, Mungu akaghadhabika moyo wake, akahuzunika, ni kwa sababu ya maovu ya mwanadamu. Mwanadamu amekataa kulisikiliza neno la Mungu. Maana kama Adam angesikiliza neno la Mungu, asingekubali ushawishi wa shetani. Hawa naye kama angesikiliza, asingekubali ushawishi wa shetani. Ni kwa nini alishawishika? Kwa sababu alikataa kumsikiliza Mungu. Ndio maana Yesu akasema ni aheri, afadhali watu wale ambao wanalisikiliza neno la Mungu na kulitii na kuliheshimu na kulifuata, afadhali ya hao. Oh, Mungu tusaidie sana. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi kabisa. Biblia iko wazi kabisa. Biblia iko wazi kabisa. Maana Mungu alimwambia mtumishi wake Nuhu vizuri kabisa. Lakini bado ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya kwanza mstari wa 11
Anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
inasemaje? Ndiyo, yeye alikuja kwake. Maana hapa duniani ni kwake, ni mali yake. Yeye ndiye ameiumba dunia, wala sio sisi wanadamu. Tunalinga na haya magorofa tulionayo, tunalinga dunia sio mali yako, ni mali ya Mungu. Yeye alikuja kwake na walio wake hawakumkubali. Hapa najiuliza, hivi inafika wakati wanadamu wanamuonaje Mungu? Wanadhani Mungu wetu tunayemtumikia ni maskini kiasi hicho? Wanadhani Mungu ana shida na magorofa yao? Wanadhani Mungu ana shida na mali walizonazo? Hapana, ni upendo wa Mungu. Upendo, kitu kinachomfanya mama analia baada ya kuona watoto wamekataa kumsikiliza ni upendo. Ule upendo alionao juu ya watoto wake ndio unamfanya analia. Maana huo upendo ndio alikuwa nao wakati bado mimba yako ingali tumboni, alikuvumilia. Wewe unajua alipitia mangapi wakati huo?
Labda kwa sababu yako ilipelekea hata vyakula fulani akashindwa kuvila, akakataa kula vyakula fulani kwa sababu yako, ukamnyima mama kupata afya na vitamini na virutubisho vinavyotokana na vyakula fulani, ili yani lengo na kusudi tu ni wewe uweze kuwepo duniani. Ulipougua usiku wa manane, mama alikubebelea mgongoni, akakimbia kwenda hospitali, analia, Mungu msaidie mwanangu. Ulipougua ugonjwa mbaya, mama alilia, alihangaika huku na huku, wakati mwingine ulimnyea mgongoni, lakini mama hakukutupa. Kwa sababu ya ule upendo aliendelea kukuthamini, alikuchukua na kukusafisha. Lakini bado leo unashindwa kuheshimu. Ulipomkosea Mungu, ulifanya makosa na dhambi, Mungu akakuchukua na akakusafisha kwa damu ya mwanawe aliyeenda kumsulubisha msalabani kwa ajili yako. Lakini leo bado unarudi tena katika matope, unamtukanisha Mungu kwa matendo yako na maisha unayoishi. Unadhani Mungu haumii? Unadhani wewe ndio mwenye moyo wa kuumia tu? Unadhani wewe ndio mwenye moyo wa kuhuzunika tu? Hata Mungu anahuzunika. Hata Mungu anaumia pale unapofanya kinyume na yale aliyokuagiza. Jua siku moja inakuja ambayo utatakiwa kutoa hesabu ya maisha yako, hesabu ya matendo yako. Ikiwa mtu ukiachwa, ukikataliwa, unalia na kuumia. Hata Yesu naye alilia na kuumia. Hivi unajua ni kwa nini alipokuwa pale msalabani alilia, machozi yalitoka? Alilia kwa sababu upendo ndio unamsababisha anayatoa maisha yake juu ya watu ambao bado hawamtaki. Walimsulubisha na kumnenea mambo mabaya, walimshtaki na kumshutumu kwa namna nyingi, lakini ule upendo ulisababisha machozi yakatoka. Mateso aliyapitia kwa ajili yao. Hakulala, lakini sisi tunalala. Yeye alikesha milimani akituombea. Nachukulia mfano wa mzazi, halali usiku mpaka ahakikishe mtoto amelala. Mtoto akiamka, mzazi naye macho yake yanafunguka pale pale, anaamka aangalie kwanza usalama wa mtoto. Akishaona mambo yako shwari, na yeye ndiyo halale. Alafu unakuja unamfanyia mambo mabaya, lazima aumie. Basi ujue hata Mungu wetu wa mbinguni halali, anakesha akitutazama, anakesha akitutetea. Maana Biblia inasema wazi, wakati wa usiku adui huja kwa ajili ya kukutafuta ili aweze kukupepeta kama ngano. Mungu anashuka wakati huo, anakulinda tena kwa uso wa tabasamu, anafurahia kukuona ukiwa umelala usingizi mzuri pasipo kuhangaishwa na kitu chochote. Mungu anafurahia, lakini bado hauoni usalama wa Mungu. Leo Biblia inazungumza, maandiko yanazungumza, tunafanya nini? Kwa nini hatusikilizi? Ndio maana Yesu akasema, ni kizazi gani hiki? Haya maneno aliyazungumza sio kwa sababu tu alikuwa anazungumza, hapana, ni kwa sababu ya uchungu. Baada ya kuona hao watu hawataki kusikia. Upendo uliopitiliza husababisha machozi kumwagika. Kama mtu ana upendo wa dhati na wa kweli, yule unayempenda ukiona anaenda kinyume na makubaliano, lazima utalia. Kama una upendo wa